Wala kitu gani. Sisi msingi wetu ni katika neno. Huduma hii ya Injili nje ya kuta za kanisa inategemea neno. Ni nguvu ya neno, maanake ni nguvu ya Biblia, ama nguvu ya Mungu, ama nguvu ya Kristo, ama nguvu ya Roho Mtakatifu anayeishi ndani ya miili ya waamini katika msingi wa neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiki ninachokuletea hapa ni mpango ambao ninaamini kabisa unapoingia wewe kwenye channel yetu, hatutaki mafarakano, tusigombane, tusigombane. Kama kuna kitu ambacho unaona mtumishi amekifundisha vibaya ama amekikosea, kwa hekima kabisa hapo chini unaweza ukacomment ama ukanitumia message. Kuna namba zinaonekana kwamba mtumishi sehemu fulani mmekosea, muweze kurekebisha neno hili ili mambo yote yakapate kujengwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo leo ninakuletea mpango wa kujisomea. Maana yake unapoingia katika chaneli yetu ama unapoingia katika chaneli hii yangu, ambayo pia chaneli hii ina tovuti yake, kitu cha kwanza ambacho tunatamani ni uwezo wa wewe kubadilishwa na nguvu ya neno la Mungu. Tunasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninakupa mpango utakao kusaidia unapokuwa pamoja nasi katika channel yetu hii ama idhaa yetu hii, basi maisha yako yakapate kuguswa na Mungu na yakalete mabadiliko. Jambo la kwanza ninakusii, weka utaratibu. Pasipo utaratibu ni ngumu sana kufikia malengo yako. Biblia inasema kwamba Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Kwa hiyo ninakusii kabisa, huna budi kupanga muda fulani kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu kila wiki ama kila juma. Yaani jitahidi vyovyote utakavyoweza. Ninajua wakati mwingine inaweza ikawa ni ngumu kwa sababu ya shughuli za kibinadamu, lakini ninakusii kwamba weka muda wako fulani kila wiki ili kuweza kuingia katika channel yetu hii na kuona ni kitu gani ambacho tumekiposti ama tumekiachia kitakachoweka mwendelezo wa somo fulani ambalo somo hilo litaleta mabadiliko katika maisha yako. Ningependekeza katika wiki walau uwe na wastani wa masaa mawili, matatu, ukiweza mpaka manne, kwa kadri ya Roho Mtakatifu atakavyokusaidia. Na masaa ya mawili, matatu ama manne unaweza ukayagawa kwa siku. Unasema nina siku labda 6 za kufanya kazi. Katika hizo siku 6 nitachukua masaa yangu haya matatu ama manne, na katika masaa nilionayo nitayagawa kwa wiki. Kwa hiyo itaniambia labda, nachukulia mfano kwamba ninahitaji kukaa chini ya neno la Mungu. Kama hupitii katika YouTube channel yetu hii, basi chukua Biblia yako na ujifunze wastani wa nusu saa mpaka dakika 45. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii iwe ndio style ya maisha yako, iwe ndio namna ambavyo unaenda. Na hata siku zinazofuata tembea kwa kusudi hilo hilo kwamba ninahitaji kukaa chini kujifunza neno la Mungu wastani wa dakika 30 mpaka dakika 45 kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo muhimu zaidi ni utaratibu maalum. Na katika hili nimesema usifanye vipindi vya kujisomewa viwe na nafasi kubwa zaidi ya kipindi kingine. Kama unaweka dakika 30 mpaka dakika 45, maanake vipindi vyote vitembee katika msingi huo, dakika 30 mpaka 45. Lakini zaidi ya yote usiache. Wengi huwa wanaanza alafu anafika mahali anaacha kile alichokuwa anajifunza. Nikiwa namaanisha kwamba pasipo kumaliza utakuwa hujapata kitu kamili, unakuwa umepata kitu nusu. Sasa kinapokuwa nusu, kimsingi hakijakamilika, hakiwezi kuleta matokeo ambayo unayategemea katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema ukikataa utaratibu wako kujisomea kwa wakati na hali hii itakuletea ugumu unapotaka tena kuja kuanza kujifunza neno la Mungu ama kuendeleza, kwa sababu vipindi vyetu vinaenda kila wiki. Tunatamani kuachia kipindi kwa mwaka mzima.
Kwa hiyo unapokwama sehemu moja ukaamua kuacha, ama kama unajifunza neno la Mungu na ukasoma ukaamua kuliacha, manake utakaporudi, kama ni kwenye YouTube channel yetu, utatukuta tuko mbali na kipindi kile kitakuwa nyuma na mzigo unakuwa mkubwa. Ni kama vile wanafunzi wanavyosoma darasani. Nasema baada ya kujisomea kwa muda, pumzika. Unaweza ukachukua dakika zako 35 mpaka 45, lakini unapata dakika 5 za kupumzika. Tunasema kwamba ondoka katika meza yako ama kiti chako, jinyooshe kidogo, alafu tafakari yale ambayo umejifunza. Kisha rudi kwa ajili ya kipindi kingine kinachofuata. Sasa ina maana kama ni siku hiyo ama kama ni siku inayofuata, kwa siku hiyo unakuwa umemaliza, na baada ya hapo unakuwa unapata muda wa kuendelea na kipindi kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili ambalo ni msingi sana na sisi tunavyofundisha mahali hapa ni kwamba kiu yangu ni kwamba usome kwa nia ya kufahamu. Usisome kwa nia ya kuja kubishana, ama usisome ama ukasikiliza vipindi vyetu kwa nia ya kukosoa. Nakumbuka wakati nasoma chuo kimoja, nitakitaja tu, cha soma Biblia. Nilikuwa nimesoma vyuo vingine, kwa hiyo nilipokuwa nauliza swali, mwalimu alipokuwa anauliza swali, nilikuwa na uwezo wa kusaiti mafundisho mengine niliyosoma alafu nikajibu. Lakini namshukuru mwalimu wangu Sabuni, alinisisitiza kwa sababu tulikuwa tunasoma kwa njia ya posta, na aliponijibu akasema tunakushauri jibu maswali kwa kadri kitabu na maandiko yanavyokuelekeza. Na ndio maana tunasema kwamba unapokuja katika YouTube channel yetu hii ama idhaa yetu hii, uje kwa nia ya kufahamu. Usije kwa sababu una nia ya kutaka kukosoa, kudhihaki, kuaibisha, kutukana, kudhalilisha, kushusha chaneli hii. Hiyo sio kazi yetu, na katika hayo hautaona mtu atakaye kujibu, kwa sababu Biblia inatukataza kwamba tufanye mambo yote pasipo mabishano. Tunahitaji uelewano. Kama tumekosea, tunakubali kabisa kwamba utufikie na kuturekebisha, na ikiwezekana kabisa andiko ambalo nimeliweka ama somo nililofundisha, kama nimelikosea, ninakusii kwa huruma na upendo wa Mungu kwamba na wewe ulifundishe, yamkini ututumie ili tuweke tuseme kwamba aha, mtumishi wa Mungu huyu alilikosoa fundisho hili na fundisho lake ni hili, ili wasikilizaji wanaotusikiliza na watazamaji wanaotutizama wapate kupembua na kulielewa. Sehemu tuliyokosea tukapate kuimarisha. Biblia inasema kwamba chunguzeni na imarisheni yale yaliyokuwa yanakaribia kufa na mengine mkayatengeneze. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kiu yangu ni ya pili ni usome kwa nia ya kufahamu. Na unaposoma kwa nia ya kufahamu, anza kwa kumwomba Mungu afungue moyo wako ili uweze kupokea mambo ya kweli ambayo yeye anataka kukufundisha kutokana ama kutoka kwake ama kutokana na neno lake. Na ninakusii kwamba mara nyingine tunapofundisha kutokana na muda, sisi sio wataalamu sana wa mambo ya tehama. Kwa hiyo tunaweza tukashindwa kuweka mstari ili uweze kuona. Lakini inapotokea tunaweka andiko, basi angalia lile andiko na ulisome, lirudie, tafuta na maandiko mengine yanayoshabihiana na andiko lile ili kuleta ufahamu kamili na wa kimungu katika maisha yako. Na katika vipindi vyetu ninakusii sasa kwamba anza na muktasari. Vipindi vyote huwa vinakuwa na mwanzo. Mwalimu anayefundisha ama kama sio mwalimu, mimi mwenyewe ninakuwa ninaanzisha somo fulani kwa kuelezea kwamba tunataka tujifunze somo hili kwa sababu hii. Kwa hiyo utajua kwamba mlengo wetu ni nini, mpango wetu ni nini, kusudi letu ni nini, lakini utakuwa na uwezo wa kujua pia mpango huu katika kusudi neno la Mungu ni upi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo angalia klipu za kwanza ambazo zitakupa muktasari wa somo, lakini pia nenda kwa walimu wanaofundisha, kuna vichwa vikubwa na vichwa vidogo, lakini pia kuna vifungu vya Biblia ambavyo tunaviweka na wakati mwingine tunavitaja. Tunakuomba kabisa, pitia hivyo vipindi, pitia hivyo vifungu, soma. Kwa njia hii utajua yaliyomo na mawazo makuu ya mwalimu ama mawazo makuu ya somo Ama mawazo makuu ya neno la Mungu na kule ambako mtumishi wa Mungu anataka kupeleka. Na unaweza ukaangalia video yako ya kwanza, somo la kwanza, ukarudia tena. Maana yake unapofanya vile unajaribu kudaka maana, lakini pia jaribu kuelewa jumla ya mambo yanayofundishwa mle. Na baada ya hapo, katika hatua hiyo ya pili, rudia na chunguza mambo yote ambayo yamefundishwa katika somo.